Alafu yule ni she tapeli kama matapeli wengine, hana hata dawa wala hana hata dua ya kuvunja yai. Kama ana dua hiyo, mimi nitampa nyumba ya milioni 40 bure ya wapangaji. Lakini pia yule ni muongo. Ogopa mtu alishakwambia anaongea na majini, anaongea na Mungu. Sasa huyo si ni mweu? Mimi namuona ni mweu, kwa sababu anaongeaga vitu kama anakula tambuu au ana utindio wa ubongo. Sasa mtu kama yule kama akitaka kwenda mjini, mimi nitamwanika, afu atambue yeye anaigiza ushee, mimi ni mganga kweli. Na kama ajui, nitafungua mafaili yake hata amini. Nampeleka mjini kwa sababu sikataka kwenda mjini, lakini atenda mjini kwa maumivu. Mimi nina ushahidi.
Unamaanisha nini tazgenius?
Nina faidi punga chele kuchele. Astakafulai walai, kwa nini niongope? Sio kila bouncer mnyanyua vyuma lijali, wengine mapunga chele. Nielewe ninavyokuambia. Si unajua wengine wanakuwaga vidari hivi, lakini ukiambiwa bana yule mchicha mwiba unakubali unakataa, na ule mwili ukiona yule unamuona yule, wallahi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, leo ni Ijumaa, nipate adhabu yoyote, yule kama ana dua hata ya kuvunja yai aje, mimi nitampa hata milioni 10. Au akisema nywi aniambie tukutane wapi tuonyeshane uganga na dua. Yule ni mwimba taarabu mtafuta kwenda mjini. Sisi wengine hatupelekagi watu mjini kikawaida. Mimi kanizidi labda uongo na kuvaa mapetepete ya uongo.
Aha.
Na uongo wa nani, aende kwa yule Abubakari Sadiki. Anamjua. Sitaki kuongea password. Siku nyingine akileta dharau ndio nitatoa password.
Bwana mtazamaji wa Rich Media, kama ilivyokuwa kawaida, si tumekaribia tena hapa kwa Dr. tazgenius, King of Medicine, kuja kuzungumza yale yanayohusu jamii na kuyachakata kiundani kweli kweli. Dr. tazgenius, kwanza habari na heri ya mwaka mpya.
Tumeona. Nashukuru.
Naona kinyonge sana dokta.
Hapana. Kila wakati sometimes mtu si unakuwa na vitu kichwani. Lazima mafaili kidogo unayapangilia katika akili.
Sasa dokta, tukiwa kwenye mwaka mpya 2026, lakini kubwa zaidi lililotuleta hapa ofisini ni tumemsikia Sharif Shehe Firdaus akitema nyongo zake juu yako ukiwa kama Dr.
Nani?
tazgenius. Aliyoongea Sharifu Firdaus yana ukweli ndani yake?
Kuna mtu alinionyesha yule anatafuta kwenda mjini. Sasa yule inatakiwa aulize wenzake. Inatakiwa unapovamia kalandinga ulijue kalandinga unalovamia ni la msituni, la nchi kavu au la poli kwa poli. Maana unaweza ukazamia meli kumbe inaenda jeshini. Yule anatafuta kwenda mjini kwa sababu mimi mjini ndio nawika. Alafu yule ni she tapeli kama matapeli wengine. Hana hata dawa wala hana hata dua ya kuvunja yai. Kama ana dua hiyo, mimi nitampa nyumba ya milioni 40 bure ya wapangaji. Lakini pia yule ni muongo. Ogopa mtu alishakwambia anaongea na majini, anaongea na Mungu. Sasa huyo si ni mweu? Mimi namuona ni mweu, kwa sababu anaongeaga vitu kama anakula tambuu au ana utindio wa ubongo. Sasa mtu kama yule kama akitaka kwenda mjini, mimi nitamwanika, afu atambue yeye anaigiza ushee, mimi ni mganga kweli. Na kama ajui, nitafungua mafaili yake hata amini. Nampeleka mjini kwa sababu sikataka kwenda mjini, lakini atenda mjini kwa maumivu.
Mafaili gani ambayo unasema kwamba utayafungua yeye hatoamini?
Hatoamini. Wewe si mto Firdaus si mwanaume? Si mwanaume yule? Si mwanaume yule? Si mwanaume yule? Sasa mwambie aendelee, mafaili yake nitayatoa. Alafu mimi naongeaga kwa confidence. Mimi nina ushahidi.
Unamaanisha nini tazgenius?
Nina faidi punga chele, kuchele. Astakafulai walai, kwa nini niongope? Sio kila bouncer mnyanyua vyuma lijali, wengine mapunga chele. Nielewe ninavyokuambia. Si unajua wengine wanakuwaga vidari hivi, lakini ukiambiwa bana yule mchicha mwiba unakubali unakataa, na ule mwili ukiona. Sasa yule hana hata dua ya kumwombea sisimizi anguke. Mimi kwangu atapata maumivu, aulize wenzake, mimi waga sichokozwi. Kama anahisi anataka kwenda mjini kupitia mimi, anafeli. Mimi ni mtu mwingine.
Na ukimsikiliza Sheikh Firdaus alisema kwamba kwanza tukuulize kwamba King of Medicine, wewe dini gani?
Mwambie mimi dini yangu yeye haimuhusu. Kwa nini atake kujua dini yangu? Je, yeye anahusika vipi na mimi? Wanaoweza kuniuliza dini yangu ni wale raia wangu wanaofuatilia dawa zangu na watu wenye akili timamu. Angeniuliza kama mtu ninajua ni shehe kweli, ningemjibu. Sasa yule ujue kujua kusoma Kiarabu afu ukaja umesoma madrasa ukaona ngoja niingie kwenye mitandao na mimi nitafute riziki, unakuja kuvamia misitu mikavu, ndio hiyo unapata aibu. Yule unamwona yule, wallahi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu leo ni Ijumaa, nipate adhabu yoyote, yule kama ana dua hata ya kuvunja yai aje, mimi nitampa hata milioni 10. Au akisema nyinyi aniambie tukutane wapi tuonyeshane uganga na dua. Yule ni mwimba taarabu, mtafuta kwenda mjini. Sisi wengine hatupelekagi watu mjini kikawaida, tutakupeleka mjini lakini tutakuzalilisha. Kwanza sina mazoea naye na anajua, labda kwa sababu ameona amepotea anatafuta kuzungumziwa, nishamzungumzia, lakini mwambie mimi sinaga mazoea.
King of Medicine, unamaanisha nini unaposema kwamba hana hata dua ya kuvunja yai? Kwa maana amekuwa na kituo kinachoendesha dua, Firdaus Dua Center Mbagala kule.
Kwani kuwa na kituo ni nini? Kwani ukiwa na duka ina maana unauza duka? Ukisema una duka ina maana bidhaa zote zipo? Si unaweza ukafungua duka? Mimi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu nipate laana leo, Firdaus hata dua ya kuvunja yai hana. Kama yeye ana dua, kama yeye ana dua anisomee mimi hata niwashwe, nitampa milioni 100. Kama ana dua anisomee mimi nipate niwashwe, hata nipate tu hata ukurutu. Ngoja nikwambie, hawa vijana wanaotoka madrasa wanaojua kusoma soma Kiarabu, unajua dua sio mchezo. Hawa ni waganga njaa, mtafuta riziki. Huyu Firdaus anayenisema mimi maisha nilionaye, hata mama yake, mzaa babake, ujukuu wa ukoo wa mama yake, mimi maisha yangu hajafikia. Sasa huyu mimi anataka aniongelee, nimpeleke mjini. Nitampeleka mjini kwa aibu.
Wewe unafikiri Firdaus umemzidi wapi?
Namzidi kuanzia kuongea mpaka zambi, mpaka kimaisha ya babake, mama yake, mpaka ukoo wake.
Wewe unafikiri Firdaus kakuzidi wapi?
Mimi kanizidi labda uongo na kuvaa mapetepete ya uongo. Na uongo wa kile tuseme Qur'ani tunaaibisha, tuseme Kiarabu. Yani sasa ujue kusoma Kiingereza useme we ni mzungu, wewe ni Mswahili, ila unajua lugha. Hiyo lugha ujue wanatapeliwa watu wengi, kila mtu anajua Kiarabu anaamini ni shehe. Yule ana ushehe wote, hata kusoma yule sisimizi asinzie hana. Na kama anayo, mimi naomba niitwe, sawa? Central, Oysterbay, kituo chochote, au mimi aniambie niende wapi. Tuweke hata yai asome tu dua, likivunjika milioni 100 nampa. Au aje achukue nyumba yoyote anotaka, na nyumba nyingi aje aseme anaotaka. Yule mimi hawezi kuniongelea kwa sababu namzidi kila kitu. Ikiwezekana naweza kuwa namzidi hata zambi. Sasa kama kachunda, unajua wale wanawake wanaokuaga wanachunda, anatafuta kuja mjini, mwambie mimi nitampeleka, ila nitamwaibisha wenzake hawanichokozaji. Naona kijipele kinamuasha, aende kwa yule Abubakari Sadiki. Anamjua. Sitaki kuongea password. Siku nyingine akileta dharau ndio nitatoa password. Leo tumstiri mtoto wa kiume mwenzetu. Tuendelee. Abubakari Sadiki unamjua?
Abubakar Sadiki.
Tuendelee.
Jina sio geni.
Tuendelee, tuendelee.
Unataka kuficha nini King of Medicine?
Ninaficha kwa sababu tunamstiri mwanaume mwenzetu, ila akirudia interview ya kutafuta kiki au kutafuta kwenda mjini kupitia mimi, atashangaa mchele unamwagwa kwenye kunguru.
Mchele gani King of Medicine?
Mchele unamwagwa kwenye kunguru. Sisi Waswahili tuna kanuni na kauli zetu za Kiswahili. Ameshanielewa. Kama interview hii ataniona na sidhani kama atarudia.
Firdaus alisema kwamba kama kuongea ni fedha, basi kunyamaza ni dhahabu. Kwa maana umetembea na msemo wake kwamba umeamua kunyamaza.
Mimi nanyamaza kwa sababu ya kustiri, ila mimi huwa ni mzee wa kusema ukweli, simuoneagi mtu.
Kipi ambacho nakistiri?
Namstiri kwa sababu anavyokaa kwenye dini na kusoma kile Kiarabu na matendo yake na vitu tunavyomjua, ukisema unaweza ukasema dunia inazizima. Umeelewa kaka? Kwa hiyo tunasema tustiri panapostirika.
Firdaus aliongea vingi sana ambavyo wanavijua na akisema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya dua na wamekuwa wakifanya poa sana katika ishu ya uganga, kutibu na kuponya watu, wao wakitibu ila wanapona kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Wewe pia unasema kwamba ni mganga unayejiganga Tanzania. Akakanusha maneno kwamba hakuna mganga anayejiganga. Wewe unaamini kwamba kazi yani unaamini kwamba mganga anayejiganga Tanzania, kwamba kwa nini watu hawaamini kwenye kwamba umekisema?
Sasa Firdaus ana level gani ya mimi kumjibu kuhusu uganga? Unajua unayeongea naye lazima ujue level. Hata hii kumjibu Firdaus nimempeleka mjini sana. Yaani level yake anachonizidi yeye labda kusoma Kiarabu, lakini hakuna anachojua maskini ya Mungu. Fanya kitu kimoja ambacho kiko simple. Hii Tanzania na vitu vinajieleza, hakuna hata ukijisifu wale wagonjwa ndio watasema. Kapitie peji ya Firdaus, kaangalie zile shukurani ziko wapi, alafu maneno atuhitaji. Firdaus aniambie mimi nimfuate wapi, asiseme mimi aje, anaweza akaogopa. Nimfuate wapi? Tuonyeshane nguvu za uganga na nguvu za kusoma Kiarabu. Mimi ni make haya maneno, simharibii mtu biashara, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu nipate lahana. Firdaus hana dua hata ya kuvunja yai.
Tuseme hiki sio kiburi, ni fahari uliokuwa nayo.
Sio kiburi, kwa sababu ninaongea, ninachokiongea ni kitu cha kweli. Ukweli unaishi, uongo unakufa. Unajua hiyo kauli? Kwa sababu sikanichokoza, sikaongea kujifanya ananijua wakati anijui. Mimi namjua zaidi, na mafaili yake kwenye kioo hapa nikitaka nayaona.
Ukitaka unamwangalia hapa.
Nayaona mafaili yake. Mwambie asinichokoze, mimi nitamwacha uchi. Namjua.
Kwa nini Firdaus?
Kwa sababu si ndio kanisema.
Kuna ukweli ndani yake katika yale aliyosema.
Sasa mimi Firdaus kaanza kuniona lini? Nimemjua lini? Miaka gani? Firdaus mimi sinamjua kwenye mitandao.
Uliongea kuhusu mtu ambaye ulishia kupishana naye kauli, ambaye amekuwa akifanya kazi zake Marekani. Akasema kwamba kama Marekani ingekuwa rahisi, kesho tu ingekuwa airport, kwa maana haupo comfortable zone kwenda kuishi katika nchi ambayo amekuwa akiishi hasimu wako kwa muda mrefu.
Asante sana. Ngoja nimpe tu habari, labda ajui. Unajua kama hujui mtu inatakiwa uulize mafaili upewe. Wewe umekuja hapo, tusiongee unafiki. Umewakuta watu wangapi?
Watu wengi. A lot of people.
Watu wengi. Watu wengi eh?
Yeah.
Watu wengi eh?
Watu wengi.
Sasa mtu anayekuita Marekani mmoja na watu wengi, wapi unaweza ukaacha kuwasaidia watu au ukaenda kusaidia watu?
Majority.
Hao wanaoenda huko sisi tunajua. Ngoja nikupe information. Hapa mjini viringe vyao havina watu.
Sema kweli.
Kwa hiyo wewe unaishi Marekani, wewe si mshikaji wangu, ninakuja kukaa geto kwako, napiga nyanga zangu za ujanja ujanja, kinachopatikana tunalipa nyumba na kingine tuna save, tuna make.
Aha.
Tukitaka hivyo, ingia ofisini kwangu, nina appointment zipi za kwenda nje, na sio kwamba ninataka. Nikisema mimi nisikae Tanzania niwe nafanya kazi nje, mimi hapa unioni, lakini si umeona kuna watu wangapi hapo?
Watu wengi.
Sasa mimi kweli nina njia gani ya kutangatanga kutafuta watu, na wakati hao watu huko ndio wanatoka wananifuata mimi? Lazima uelewe ukweli unaishi, uongo unakufa. Na mimi watu kama wale lazima waongee, kwa sababu nimewazidi kila kitu, roho inauma. Lakini pia unapokuja kunioji kweli, akiongea mganga muongo, nitakwambia muongo.
Aha.
Firdaus sio shehe wala hana uganga, anatumia Kiarabu kwa njia ya kujipatia fedha. Sijui unanielewa? Hata kama namchukia mtu mwenye kusema ukweli huwa ninapenda kusema ukweli. Ila sasa kijana mwambie mimi anijui, mimi namjua kuliko anavyojijua.
Kuna ukweli katika hili aliposema Shehe Firdaus kwamba urudi kama ulivyokuwa unafanya mwanzo, kwamba unatafuna dawa, unaelekeza watu dawa, lakini sio huku kusema celebrity, kusema watu. Inaonekana ni kama chuki dhidi ya watu waliofanikiwa waliokutangulia, ambako ilibidi wachukue kama motivation katika kufika kule ambako unapataka. Unasema nini katika hili?
Sasa ukitaka ujue mtu mnafiki muongo kabisa, ndio ujue yule ni muongo mnafiki kabisa. Yeye kaanza, mimi nimekuja nimemaliza. Yesu waga anasema watu. Yesu waga anaongea mambo ya watu. Kwa nini yeye hajajiongelea hivyo? Au huoni kwamba kitu unasoma tu kwa sayansi na akili ndogo? Yule Kila ninachokifanya mimi ni nyota jaa, kinaenda kwa ukubwa. Kwa hiyo yule kinakuwa kinampekenya pekenya. Sawa? Kwa sababu Firdaus maskini ya Mungu, ni simkufuru Mwenyezi Mungu. Namzidi mbali maskini. Yani namzidi mpaka kuongea. Inawezekana hata zambi namzidi. Sasa mtu kama yule akiniongelea mimi, anatafuta na yeye ajikumbushe yuko mjini, kumbe watu wamemsahau. Lakini pia wanaonifuatiliaga mimi waga na wazimaga nyota zao, na muda si mrefu, kwa sababu kaingia kwenye mkenge, mimi nachukua nyota yake nitakaa nayo kilingeni kama mwenzake. Mimi naongeaga alafu nafanya bosi. Mimi sio mganga wa kawaida. Ningekuwa mganga wa kawaida, waganga wengi wananichukia, afu waga nawaambia ukweli, wangekuwa washaniroga.
Ndio maana umeomba hata ukurutu kama mtu anaweza kuletea.
Da, yani yule mtoto mdogo ajui maskini ya Mungu. Da, astaghfirullah. Watanzania tuamke. Yule kama utakuwa umepona kwa Firdaus, umepona Mwenyezi Mungu na imani yako. Yule anajua kusoma Kiarabu, hana hata upepo wa jini, hata upepo wa kiumbe hana. Sasa akikaga kwenye mtandao na muangaliaga anavyowadanganya watu, nabaki kusema hapa mjini njoo na akili zako timamu.
Sasa Dr. Tazgenius, ushakuwa na ugomvi kabla na Firdaus?
Hapana, wala hata simjui. Nakumbuka namuonaga tu kwenye mitandao. Sasa mimi niwe na ugomvi na yule kweli, lenki yangu niwe na ugomvi na yule kweli? Da, sifezea.
Ukipata cha kumwambia Firdaus leo hii unamwambia nini?
Cha kumwambia Firdaus, kama unataka kuwa na dua, uwe na dua kweli, lakini ujanja ujanja na sehemu unayoingia watu tutakuweka uchi.
Ukiwasikiliza watu wengi hata kupitia Firdaus TV wamekuwa wakitoa shukrani zao za dhati na pongezi, wakimshukuru kwa namna ambavyo kisomo au dua wamefanyiwa na mambo yameenda kunyokea kwao kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Unaposema kwamba hana hata dua kuvunja yai, unamaanisha nini?
Blaza, zile comment au zile uje uzichukue uzifuatilie. Unajua kuna maigizo na ukweli. Kuna comment za maigizo na comment za kweli. Sasa hao wanao comment hivyo kazifuatilie zile mjini kuna kazi. Wale ni watu ambao unajua usiaminishe, yani unajua kijana anachotaka kufanya, anataka kuwaaminisha watu kwamba anaweza wakati kwenye hakuna. Watu wataongea. Ukweli unaishi. Sawa? Vitu vya kweli mwenye akili timamu anaelewa. Usitutungie tungie kutuaminisha. Watu tunajua mipango yote ya mjini. Yule ni muongo na comment zile ni za uongo.
Ilionekana wakati tukifanya interview kadhaa kwamba muda ambao unakunywa zile dawa zako, Firdaus alitafsiri kwamba kwake kwamba ni sio kama kitendo cha heshima, ni kama kitendo cha dharau, na alisema kwamba pengine haunywi dawa, unakunywa tuseme kama ni maji makali.
Sasa uone.
Nitumie lugha hiyo.
Sasa ukitaka uone mtu ni mnafiki, ni mjinga, na vile vile huyo hata kwenye dua ajui. Anashindwa kujua mimi nakunywa nini, anabashiri. Sasa huyo anajua nini?
Waambie watazamaji wa Rich Media unakunywa nini?
Mimi nakuwa nakunywa dawa zangu ambazo naweka mdalasini, tangawizi pamoja na ndimu. Mara nyingi napendaga kusafisha damu yangu kwa sababu mimi ni mfalme wa dawa. Hata unayoniona ni dawa. Kama hapa nina asali bwana. Umeona hii asali? Hii asali ni kwa ajili ya kazi maalum. Si umeona hii bwana? Hii ni asali kwa ajili ya kuchanganyia dawa ambazo nakuwa nakunywa. Kwa hiyo huyo achana naye, tumempeleka mjini, lakini mara ya pili tutamwacha uchi.
Bwana, tutoke hapo, umeongea kwa kina sana na umelimaliza swala lako na Shehe Firdaus.
Wewe usiseme shehe, sema yule muhitimu madrasa. Sasa ukienda shehe, mashehe bana wana kazi, mbona mnawadharaulisha mashehe? Hii Firdaus ana lenki ya kuitwa shehe kweli?
Wewe kwako utamuita nani?
Yule ni muhitimu wa madrasa.
Kwa maana ukisheti madrasa ndo unatunukiwa ushehe.
Alifu B T C J Haji kaishapita. Kwa hiyo kaishajua Kiarabu, au tuseme mtu kama English kozi aishajua lugha ya Kiarabu.
Kwa hiyo hata mimi naweza nikaitwa shehe.
Maana ya shehe ni mtu mwenye nguvu, hekima na pia anaweza kufanya jambo katika nguvu fulani. Sasa Firdaus hata dawa tu ya kumpa usingizi sisimizi hana, wewe useme shehe. Mbona mnaibisha mashehe? Nikutajie shehe. Nikutajie shehe.
Nitaji.
Hawa wote wababaishaji. Kuna shehe mmoja Kwanza huwezi kukuta anaongea ongea umbea wala uongo.
Mimi
Nikikumbuka nitasema, lakini
nakutajia baadhi ya majina, kama yes niambie ndio.
Nani?
Shehe Nurdin Kishki.
Wala yule kidogo.
Shehe Osman Mali.
Au mimi siwajui.
Shehe Shafi.
Au mimi siwajui kiukweli.
Dr. Sule.
Huyo naye. Oya we. Sogea.
Kwani unacheka sana tena?
Hapana bana. Okay, tuendelee.
Kwani umecheka sana kwa Dr. Sule?
Tuendelee bwana, dunia mji una mambo huu. Unajua hata mimi naweza nikajiita mtume, kumbe sio mtume. Asakafurahi, tumsalie mtume aise.
Unamfuatiliaga Dr. Sule?
Hapana, siwezi kumfuatilia. Mimi namfuatilia.
Unamjua?
Mimi nikisema simjui uongo, namuonaga kwenye mitandao.
Kipi ambacho unakipenda kutoka kwake?
Hapana, hakuna ninachokipenda.
Unachokichukia kutoka kwake?
Hapana, mimi nachukia lifestyle zao za kwenye dini tu wote hawa.
Kama ipi?
Uongo mwingi. Basi shere.
Kwa mashetu tu.